Wengi tuko kama thermometers, ila hatuko kama thermostat. Thermometer kazi yake inapima tu hali ya room na inakubaliana na hiyo hali, lakini thermostat inakataa. Kuna kitu kinaitwa thermometer, wangapi wanakijua? Kuna kitu kinaitwa thermostat, hicho mnakijua? Sasa kimoja kinapima na kingine kina control, si niko sawa? Sasa wengi tuko kama thermometers, ila hatuko kama thermostat. Ambaye yuko tayari kubadilishwa akawa transformed, yeye ataingia kuwa thermostat na hawezi kuwa thermometer. Nitaeleza kwa nini. The greatest mind. Hii ilikuwa nia ya Kristo, nia iliyokuwa imesalimishwa kwa Mungu 100%. Kwa hiyo namba moja, ukitaka kupata transformed mind lazima umwangalie Yesu Kristo. Alikuwa yuko mbinguni, mwanadamu akaumia, akaangamia dhambini, alafu Yesu Kristo akaweka nia kwamba kwa vyovyote vile lazima nishuke duniani, alafu niachane na mambo yote ya mbinguni. Nikifika hapo duniani ili niweze kumwokoa mwanadamu, inanipasa niishi 100% ya maisha kama ya mwanadamu. Semeni amina. Maana yake ni nini? Aliamua kuviacha vyote. Wewe sasa hivi uko hapa shuleni, lazima uweke nia, ngoja hivi vingine niviache mpaka wakati wake, alafu sasa niende nikafanye kile ambacho nimetumwa shuleni. Kwa hiyo sasa hivi sitaki habari ya mahusiano ya kimapenzi, sitaki habari ya mahusiano yatakayonisababisha nishindwe kunia kile nilichokusudia. Hivi naviweka pembeni kwa sababu muda wake upo. Yesu akasema, nauacha uungu na shuka na kuwa mwanadamu ili niyapitie maisha ya mateso kwa muda, nimuokoe mwanadamu, then nitarudi katika uungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unasoma ukiwa na lengo la kuja kuishi maisha ambayo wengine hawawezi. Mtu ambaye yuko na transformed mind, yeye anabadilisha mazingira, sio mazingira yanayombadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukianza kucheza hapa mwanzoni, ukaanza kuchezea mwili, ukaanza kuwa mwongo, ukaanza kufanya mambo ambayo unapoteza dira na akili yako inakuwa kama thermometer. Thermometer kazi yake inapima tu hali ya room na inakubaliana na hiyo hali, lakini thermostat inakataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ifike mahali usikubaliane kwamba kwa sababu sina hela, rafiki yako anakuambia njia rahisi, nina boyfriend wangu huwa anatoa hela, basi nipe namba zako akuingizie hela, then nikishaingiziwa hela inakuwaje? Wewe ina maana sasa kwa sababu ya ugumu wa mazingira, thermometer yako imesoma hayo mazingira na imekubali kuendeshwa na hayo mazingira, lakini thermostat ina control mazingira kwa jinsi inavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikiwa utakuwa mrahisi sana kiasi cha kukubali kupewa pesa au kukubali kuingia kwenye mahusiano wakati si wakati wa kuingia kwenye mahusiano, wewe ni thermometer. Lakini ikiwa utafika mahali mtu akakwambia nataka kuwa na relationship na wewe wakati unaona si wakati wa relationship, angalau hata ufike chuo kikuu sasa, mwaka wa pili wa tatu chuo kikuu, unaweza ukaanza kuingia kwenye relationship, lakini relationship ya Kikristo sio ile ya kufanya dating, ni ile ya kufanya courtship. Kwa sababu kuna tofauti kati ya dating na courtship. Courtship ni pale ambapo unakubali wewe ni mchumba wangu, hutanigusa mpaka siku ya harusi. Lakini dating ni pale unapomkubali alafu mnaanza kujaribiana huko, mnafanya test na vitu vingine, mambo yanawaharibikia. Naongea na ninyi kama watoto ili muweze kunielewa vizuri, lakini pia naongea na ninyi kama marafiki. Kwa hiyo ukikubali kuwa thermometer, Wewe kila kitakachokuja kinapita na wewe. Mafuriko yatakapokuja yanapita na wewe, kwa sababu wewe kazi yako ni kuangalia tu joto, alafu inagomea pale pale, inasema sasa iko hapa. Lakini hii nyingine inasema okay, kama joto limepanda namna hii turudishe iwe hivi, kama hali inatakiwa kuwa hivi tuifanye hivi. Kwa hiyo ina control hali kuliko wewe ambaye unakuwa controlled na mazingira. Upo tu hapo, sawa, limefika joto, limefika hapa, tunafanya nini sasa hata tulishushe? Wewe umebakia hapo hapo, thermometer unameza kila kitu. Hii sasa ndio iliyokuwa nia ya Yesu Kristo. Yeye alinuia, pamoja na kwamba mimi ni Mungu, ninakubali sasa kujitesa niwe mwanadamu ili nishuke nimwokoe mwanadamu. Wewe umesema pamoja na maisha ya nyumbani kuwa magumu, pamoja na mzazi hana pesa, ngoja ni concentrate kwenye masomo ili baadaye nije niwaokoe wazazi wangu huko mbele, kwa sababu nitakuwa nimeshapata kitu kilichobadilisha mazingira, akili yangu. Kwa hiyo lazima uwe na nia hiyo. Hiyo ndio tunayoisema mind, kwamba wewe kuwepo hapa bila boyfriend, bila girlfriend, sio kwamba utaathirika kwamba huko mbele ushindwe kuja kuolewa au kuoa. Unaweka huu ni wakati. Hata mhubiri alisema kuna kila majira na wakati wake. Huu ni wakati wa kufanya hivi, huu ni wakati wa kufanya hivi. Nazungumza hivi kwa sababu katika dunia ya sasa swala la mahusiano ndio limekuwa kipaumbele kwa marika yote. Sasa kwa nini teknolojia imekuja juu, mashauri yamekuja juu? Sasa wewe usipojua kucontrol your behavior utakuwa controlled. Hicho ndicho Mungu asichohitaji kifanyike kwako. Lakini pamoja na yote alikusudia moyoni, kunia moyoni. Mimi nataka unionyeshe kusudi lako, kwa sababu mmetoka mbali kote huko, mmekuja kusoma. Wengine mmetoka kwa wazazi wenu walioko karibu, wengine mmetoka mikoani mmekuja, alafu wazazi wanajua kabisa ulivyoondoka mzazi wako alikupa maonyo fulani, umekuja hapa. Inabidi sasa ili uweze kuwa salama, usibebe nia ya mtu mwingine, beba nia iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio itakayo kucontrol. Kwa hiyo ili kwamba thermostat yako iweze kufanya kazi vizuri, lazima uchanganye nia ya Yesu Kristo na nia yako. Alafu nia ya Yesu Kristo inakuwa ni kitu ndani ya hiyo thermostat, ni material ndani ya hiyo thermostat ambayo inakucontrol. Nenda kaibe, Mungu amekataa. Unasikiliza hiyo sauti ya Roho Mtakatifu. Nenda kafanya hivi, Mungu amekataa. Unasikiliza hiyo sauti. Alikusudia moyoni kuwa atakapokuwa duniani kama mwanadamu hatatumia kabisa uwezo wake wa kiungu, bali atamtegemea Mungu kwa 100%. Total surrender ndio itakayokusaidia wewe kuyaishi maisha yenye kuonyesha transformation. Kwa hiyo ukishajisalimisha kwa Yesu, sisi tutakwambia tu. Utasikia tunasema binti fulani, yule binti ni mcha Mungu, kijana fulani yule ni mcha Mungu. Lakini utakuta jina linatajwa mahali, kila mtu anaweka mikono kichwani. Kwa sababu gani? Kile kilichoko ndani ya nia yako ndicho ambacho kinakutransform, alafu sisi watazamaji tunaona mabadiliko. Kwa hiyo huna haja ya kuuliza, tutakwambia tu wewe uko hivi, na tukiona tunashindwa kukuambia tutaanza kunongonezana, tunakunyoshea vidole alafu hujui. Kwa hiyo lazima ukubali kutoka katika hilo ambalo tunalisema. Utakapotambua hili, mwanangu unayenisikiliza, utatambua kuishi maisha yaliyobadilishwa. Utakuwa na transformed mind then transformed life. Ni nini kinachotokea wakati akili ya mtu inapobadilishwa? Hebu tuangalie mojawapo ya our African heroes. Mfano hapa nikikwambia, hebu niambie ni nani, mtu mmoja anyoshe mkono. Ni nani katika African heroes tunaowafahamu au waliokwisha kupita au? Ni nani ambaye hata waliopo sasa hivi ukiambiwa unatamani fulani au unatamani fulani awe mfano wako, wewe uwe mfano wa fulani, ni nani unaweza ukanichagulia? Hebu nichagulie mmoja. Nelson Mandela. Hivi kwa nini? Yaani Nelson Mandela ana vitu viwili. Namba moja, nadhani niliandika Kwame Nkrumah, alafu namba mbili, kama ulikuwa na mimi, Bwana Yesu asifiwe. Namba mbili, si unaona hii hapa?
Nelson Mandela, why? He never gives up. Hakuwahi kusema mimi nitazidiwa. Alikubali kwenda gerezani, alafu namba mbili, alivyotoka gerezani akawa rais wa nchi. Ashumu wale maadui zake, angelipiza kisasi, lakini aliamua kuacha yote. Yaani kwa lugha rahisi, kama Nelson Mandela angeamua kulipiza kisasi, Afrika Kusini ingekuwa ni balaa kubwa ya kumwagwa tena damu, kwa sababu alikuwa analipiza kisasi. Kwa hiyo Nelson Mandela anaweza akawa mmojawapo. Lakini mimi nilivyokuwa natafuta tafuta, nimekutana na jina moja. Huyu anaitwa Dr. J.E.K. Aggrey, ni Mghana. Katika wote mimi nimeamua kumchukua huyu. Huyu ni mchungaji wa Methodist, alikuwa, kwa sababu alishafariki. Alikuwa ni mwalimu na alikuwa educator. Alikuwa mwandishi wa vitabu. Alizaliwa mwaka 1875 mpaka 1927. Amenipa vitu ambavyo nimeona nije ni share na wewe ambaye unajua wewe ni msomi hapo ulikofikia. Kwa hiyo lazima uwaze kisomi. Usipokuwa na transformed mind, tutakuona unafika form 4 alafu tunakuona huko uraiani, alafu hopeless. Bora tukuone uraiani kuna unachokifanya, lakini tutakuta uraiani alafu ni hopeless. Lakini hata ufike form 4 ukiwa tayari umeshakuwa na transformed mind, tutakuona unafanya kitu ambacho kitatujulisha kwamba huyu binti au huyu kijana kwa kweli alienda shuleni, lakini akili yake ilikuwa iko sawa. Unawaza, unaweza ukaamua ufuge kuku, unaweza ukaamua ulime, unaweza ukaamua ufanye hivi, kwa sababu kimsingi sasa hivi hatusomi ili tuajiriwe, tunasoma ili tuweze kupata akili iliyobadilishwa. Tutakapotoka huko tuje tufanye changes katika society. Sasa wewe unatoka shuleni alafu unarudi kwenye society, unafanya mambo ambayo hayafanani na yale yanayofanywa ndani ya society. Wewe unafanya mabaya kuliko hata ya wale ambao ni illiterate, ambao wako huko, ambao hawajui chochote. Kwa hiyo namba moja, lazima ubadilishe mazingira. Sasa Dr. J.E.K. Aggrey ni Mghana. Yeye alisema mtu anapokuwa na akili kuliko wengine tunajifunza kwa maneno yake. Mtu mwenye akili yoyote anapokuwa anasimama, hata kama ni hapa hivi, lazima utamsikiliza kwa sababu kwenye maneno yake kunatoka vitu vya akili. Semeni amina. Amina. Yaani wewe unapokuja kusimama, na ndio maana hata unaweza ukaona unaanza kupata matabaka ya viongozi. Mfano huyu binti aliyekuwa yuko hapa ni kiongozi kama jinsi tunavyomwona, ndio maana hata mmekubali akawa kiongozi kwa ngazi hiyo. Ni nini kilichosababisha? Ni kwa sababu katika kuongea zile utterance anazozitoa zinafika mahali wanasema huyu anaweza kutuongoza. Akili yako tunaipima kwenye maneno. Namba mbili, maadili yako tunayapima katika maisha yako, kwa sababu unaweza ukaja hapa ukaanza kusema jamani msiibe, alafu kesho tunaukuta unaiba. Ina maana maneno yako yamekuwa mema kwetu, lakini umeshindwa kuapply katika maisha. Kwa hiyo vyote viwili lazima uwe navyo kama mwanafunzi wa Yesu unayefuata nia ya Yesu. Namba moja, lazima uwe na akili ili unapoongea watu wakukubali maneno yako, lakini pia maadili yako yakae vizuri.